Mimi kama mzazi, kwa niaba ya wazazi wenzangu nawatakia kila baraka, kwa sababu ni wanafunzi wachache sana wanaofanya hii, kuja kuona watoto ambao hawana baba wala mama, walipoteza wazazi na wanaishi mazingira magumu, lakini imekuja kufanya kitu. Hongera sana. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali. Jamani watoto hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Mbona huyo amenani? Mbona hajachangamka? Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Hongereni sana. Jamani watoto, asante.
Ninawatakia kila la heri.
Jamani watoto, mnaendeleaje?
Vizuri.
Vizuri?
Ndio.
Mnawaambiaje wazazi majumbani ambao wanawafuatilia kwa hivi sasa?
Watupende, watujali, watuthamini.
Wawapende, wawajali, wawathamini. Semeni.
Watupende, watujali, watuthamini.
Hongereni sana. Tupo pamoja nanyi, ndio maana shule ya sekondari Dar es Salaam tumekuja hapa na Chamsa TV tumejikita hapa kwa ajili ya kuweza kutoa nguvu kwa Watanzania pamoja na waliopo nje ya nchi kuhakikisha kwamba tunawafikia vizuri na kuweza kuwasaidia zaidi. Haya, tunaendelea kusonga mbele mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, nikiwa wilaya ya Kigamboni, maeneo ya Kibada. Nipo makao ya kulelea watoto yatima, kituo kiitwacho kwa jina la Hisani Orphanage Center, ambapo shule ya sekondari Dar es Salaam wameamua kukita kambi hapa, form 4 hawa ama kidato cha 4, kuamua kufanya mahafali yao, kuweza kula na watoto hawa. Ni upendo ulioje kufanya tukio hili jema kabisa la kujali walio na shida. Naam, jina lako unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji?
Naitwa Jennifer Paul.
Jennifer Paul, sauti kidogo.
Jennifer Paul.
Jennifer Paul. Hongera sana Jennifer. Wewe katika tukio hili kwamba unalionaje labda?
Tukio hili nimefurahi sana. Kwanza tumeweza kukutana na watoto ambao hawana wazazi na wameweza kupata nafasi ya kufurahi kwa siku ya leo. Wamejiona nao ni watoto kama wengine. Kwa kweli tumefurahi sana kukutana nao.
Unawaambiaje wana shule ya sekondari Dar es Salaam, lakini pia na walimu ambao wanawafundisha pale na ambao wapo nje ya shule ya sekondari Dar es Salaam, wanafunzi wenzako, juu ya hili ambalo mnalifanya kila mwaka na mwaka huu mmelifanya kwa ukubwa zaidi kuwasaidia watoto yatima hawa ambao wengine wamepoteza wazazi wote wawili, wengine wanaishi mazingira magumu?
Kwa kweli wawe na moyo kama kwetu, waweze kufika sehemu ambazo zipo sehemu tofauti tofauti ambazo wanaweza kuenda kutembelea, waape moyo. Pia inasaidia katika maendeleo yetu kwa kuwa Mungu anapenda sana vitu kama hivi. Kwa hiyo tukaweza kulipwa kwa namna nyingine tofauti. Hata kama hatutokuwa na ile moyo wa huruma sana, lakini kwa kitendo hiki Mungu anaweza akatusaidia katika mambo yetu mengine tukafanikiwa.
Hongera sana Jennifer Paul. Nikutakie mtihani mwema, Mungu awape baraka nyingi shule ya sekondari Dar es Salaam.
Asante sana.
Asante. Haya, tunaendelea kusonga mbele hivyo. Naendelea kukukumbusha tu kwamba endelea kuwasiliana na kituo hiki cha malezi ya watoto yatima cha Hisani Orphanage Center kilichopo maeneo ya Kibada, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam kupitia nambari hizi hapa. Nambari ya 0655 332 998, 0655 332 998. Una chochote kitu basi changia, tuma sadaka hii ili iweze kuwalea watoto hawa. Kabla ya kutuma hakikisha majina yametokea Moza Moka. Hakikisha majina yametokea Moza Moka, basi nao utakuwa miongoni mwa wale ambao watapata baraka. Asante sana, tuendelea kusonga mbele, endelea kubaki na Chamsa TV, daima tunakujali.
Haya, mpendwa mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali, nipo na shule ya sekondari Dar es Salaam ambao leo tarehe 13 mwezi wa 9 2025 wameamua kuja kuwatembelea watoto yatima. Wao mahafali yao ya mwaka huu 2025 wanaohitimu kidato cha 4 wameiweka moja kwa moja huko Kigamboni katika kituo cha kulelea watoto yatima kijulikanacho kwa jina la Hisani Orphans Center kwa uzuri kabisa. Basi nitapata kuongea na hawa viongozi waweze kusema jambo. Jamani, unaitwa nani?
Majina naitwa Ikram Wahid kutoka Dar es Salaam.
Sauti kidogo.
Ikram Wahid Nasor kutoka Dar es Salaam Sekondari.
Ndio. Unaelezaje juu ya tukio hili la kuja kuwaona watoto yatima? Mahafali yenu mmeamua kuifanyia huku?
Tumefanya mahafali hayo kwa malengo makuu kabisa. Lengo la kwanza ni kupata dua, kwa sababu kama dini yetu inavyosema kwamba tuwapende yatima na tuwatendee wema mayatima.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumetimiza cha kwanza katika jambo ambalo dini yetu linataka na ni zuri kwa upande wa dini yetu. Pia tumekuja kupata dua moja kwa moja ambayo itatusaidia sisi katika kuelekea mitihani yetu ya taifa.
Hongera sana.
Asante.
Mimi kama mzazi, kwa niaba ya wazazi wenzangu nawatakia kila baraka, kwa sababu ni wanafunzi wachache sana wanaofanya hii, kuja kuona watoto ambao hawana baba wala mama, walipoteza wazazi na wanaishi mazingira magumu, lakini nimekuja kufanya kitu. Hongera sana.
Asante sana.
Asante sana. Wanafunzi wenzako unawaambieje labda wa shule ya sekondari Dar es Salaam, lakini wanafunzi wa shule nyingine ambazo wanawafuatilia?
Mimi kwa nawapa ushauri wanaweza kutumia kufanya hivi kwa mbadala wa njia ya kufanya mahafali ya Kiislamu, kwa sababu kufanya hivi cha kwanza kuna baadhi ya maasi yanakuwa yanapunguka. Ukiangalia katika mahafali mengi ya Kiislamu yanayofanyika, unakuta labda watu wanavaa, wengine wanakuja ovyo, wana nini, au wanaweza kutokea mambo ambayo ni kinyume na dini ambayo kupelekea kupata dhambi. Lakini kuja kutembea watoto yatima wanapata faida mara nyingi zaidi, ambapo watapata dua, watasaidia katika mitihani yao ya taifa, watapata baraka pia watapata thawabu nyingi, na pia kudumisha upendo baina ya watu. Kwa hiyo na washauri nao wanaweza kufanya mambo kama haya.
Hongera sana bwana.
Asante.
Haya, tayari nimeshazungumza na wanafunzi huyo kutoka shule ya sekondari Dar es Salaam, ameeleza vizuri kabisa juu ya haswa tukio zuri la baraka ambalo amelifanya hili la kuja kuona watoto yatima. Naam, nipo na mwanafunzi mwingine. Karibu sana.
Asante sana.
Jina lako?
Kwa jina naitwa Mahir Rashid Ahmad, natokea Dar es Salaam Sekondari kidato cha 4.
Hongera sana.
Asante sana.
Naona mwaka huu ni wa baraka kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Safi sana. Wanafunzi wachache sana ambao wanafanya hii. Tuambie labda unawaambieje wanafunzi wa shule ya sekondari Dar es Salaam na ambao wa shule nyingine ambao wanakufuatilia kwa hivi sasa na wazazi kwa ujumla juu ya tukio hili la kuwajali watoto yatima na yule asiyejiweza?
Katika mafundisho ya vitabu vyetu vitukufu, hususa ukiangalia katika Qur'ani Suratul Maun inasema aya ya 3, wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala hawajishughulishi kuwalisha nini mayatima. Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika watu ambao wanakuwa wameikadhibisha dini siku ya Kiyama, watu ambao wanakuwa wameikadhibisha dini duniani ni mojawapo kati ya wale watu ambao hawalishi nani mayatima. Kwa hiyo ni vyema kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa wazazi na jamii kwa ujumla kujishughulisha na mambo kama haya, kuachana na mambo ya anasa na kuja kwenye mambo kama haya ni bora zaidi kuliko nini wewe kufanya mambo hayo. Kwa mfano sisi wanafunzi tukija huku tunabahatika kupata mambo mengi, tunajijenga wenyewe mioyo yetu kwa mioyo ya huruma, ili kuja kuwa watu ambao tutaliokoa taifa la baadaye. Kwa hiyo ni nashauri na naomba wazazi mbalimbali, watoto, wanafunzi kama sisi pamoja na walimu kufanya majambo haya kwa wingi ili tujumuishe, tujenge jamii ambayo itakuwa ni bora na yenye kupendana.
Swali la mwisho kabisa, labda unamwambieje mwalimu mkuu wa shule?
Vyote walikuwa na nini wanatusaidia. Kwa hiyo tunawapa hongera na tunawaomba waendelee hivyo hivyo kwa wanafunzi wengine wanaokuja baada yetu.
Asante sana. Usikose kufuatilia Chamsa TV moja kwa moja, tupo live.
Asante sana.
Asante sana. Haya, asante sana mpendwa mtazamaji, naendelea kusonga mbele kuzungumza na wanafunzi wengine kadha wa kadha, lakini pia Na walimu, natafuta mpenyo hapa, walimu walioongozana na ziara hii ya kuweza kuja kuona watoto yatima katika kituo hiki kilichopo Kibada, wilaya Kigamboni, jijini Dar es Salaam, hapa kijulikanacho kwa jina la Hisani Orphanage Center. Asante, twende sawa. Karibu sana. Jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fatma Adam Abdallah, nasoma kidato cha 4 Dar es Salaam Sekondari.
Ndio. Hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje siku ya leo kwa sababu naona mmeamua sasa kukita kambi mahafali yenu yote kuifanyia katika kituo hiki cha watoto yatima huku Kibada Kigamboni?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweka roho zetu hai. Chengine najisikia furaha sana kwa sababu kujumuika na watoto yatima ni baraka na pia inaleta furaha sana. Yaani nimefurahi kiufupi, watoto ni wazuri, wana maadili, kituo kiko safi, yani kila kitu shwari.
Ni kweli kabisa. Unamwambieje yule mwanafunzi wa shule ya sekondari Dar es Salaam na pia wanafunzi wengine wa shule nyingine katika upendo huu ambao mmeonyesha kidato cha 4 mnapoelekea mwishoni mwishoni kuhitimu, unamwambieje?
Kwanza nawashauri ikiwezekana, kama kuna uwezekano wa kufanya jambo kama ile tulilofanya sisi, basi wafanye, kwa sababu yani unajua watoto yatima dua zao zinasikika sana kwa Mwenyezi Mungu. Alafu ukiangalia huu ni mwaka wetu wa mwisho na mitihani yetu inakaribia, inaweza kuwasaidia kwenye ufaulu wao, Mungu anaweza akatubless. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wao kuja kuongea na watoto yatima, kufanya nao hivi, yani kama tulivyofanya, basi.
Hongera sana. Ni mfano wa kuigwa Dar es Salaam Sekondari.
Kweli.
Haya, tunaendelea kusonga mbele mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, nikiwa hapa viwanja vya makao ya kulelea watoto yatima Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kituo kinaitwa Hisani Orphanage Center. Haya, niongee na mwanafunzi mwingine. Yusta, karibu sana. Karibu, karibu. Karibu sana Yusta. Unaitwa Yusta, si ndio? Hebu mwambie mtazamaji jina lako haswa ni nani? Sogea, sogea kidogo. Sogea, sogea kidogo. Usiogope, usiogope. Jina lako? Jina lako?
Kwa majina naitwa Yusra.
Yusra nani?
Yusra Ramadhani.
Yusra Ramadhani. Hongera sana kwa kufikia siku ya leo.
Asante.
Naona mahafali yenu imependeza, usione aibu. Naona mahafali yenu imependeza ukiwa na furaha. Yaani hapo ni furaha inaonyesha kwamba namna gani umefurahi siku ya leo kuja kuwatembelea watoto yatima wasio na wazazi. Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Hata hapana shaka walimu pia nao wamefurahi sana. Labda unamwambieje yule mtazamaji na msikilizaji ambaye wa shule nyingine na mwana Dar es Salaam Sekondari, unamwambieje kwa jambo hili ambalo mmelifanya, mmekuwa mfano? Unamwambieje?
Jambo hili kwanza ni zuri sana.
Ndio.
Na pia sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuonesha ili tuweze kulifanya ile hapa jambo. Tumefurahi sana kukutana nao, tumecheza nao, tumejisikia faraja. Ni jambo zuri sana kiukweli na lina manufaa pia, sababu watoto hawa hawana wazazi. Kwa hiyo tunapocheza nao hivi tunawafariji, tunawapa faraja, Wanajisikia nao vizuri, kwa hiyo kuna thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Hongera sana, Mungu akusaidie ufanikiwe katika mtihani na wana Dar es Salaam wote.
Asante.
Haya, asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, naendelea kusonga mbele hapa. Twende moja kwa moja hapa. Naam, twende. Jina lako unaitwa nani? Hizo inaonyesha ni furaha, ni furaha mpendwa mtazamaji. Jina lako nani? Niende hapa. Dada unaitwa nani? I say, mpendwa mtazamaji, wanaendelea kufurahi hapa jinsi ambavyo tukio linaendelea kuwa. Twende hapa moja kwa moja. Twende hapo. Karibu sana. Jina lako unaitwa nani?
Sabrina.
Sabina, hongera sana kufikia siku ya leo.
Asante.
Unajisikiaje kuwa na watoto yatima hapa mlipo siku ya leo?
Vizuri sana.
Ndio.
Vizuri sana.
Hongera sana.
Asante.
Labda unamwambieje mwana Dar es Salaam sekondari na ambaye yupo nje ya shule ya sekondari Dar es Salaam lakini pia ni mwanafunzi juu ya tukio hili ambalo umelifanya la upendo wa kuwathamini watoto hawa yatima?
Namuonea kwanza huruma kwa sababu amekosa tukio kama hili. Kwa sababu ni tukio la furaha sana na la kipekee, japokuwa na mimi ni mara yangu ya kwanza lakini nimeenjoy sana. Ni vizuri kushirikiana na watu wengine, watoto kama hawa, kuwapa matumaini kwamba na wao pia wanaweza kufikia sehemu fulani katika maisha yao.
Hongera sana. Haya, naendelea kusonga mbele mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Mambo yanaendelea kuwa mazuri hapa. Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam, katika kituo cha kulelea watoto yatima kijulikanacho kwa jina la Hisani Orphanage kilichopo hapa Kigamboni. Sauti hizo unazosikia ni za wanafunzi wa shule ya sekondari Dar es Salaam ambao wameamua kuja kutoa sadaka, wa form 4 hawa ambao wanaelekea kuhitimu sasa. Wameamua mahafali yao wayafanyie kwa hao watoto kwa ajili ya kutoa sadaka pamoja na kuwawezesha mahitaji mbalimbali, mahitaji muhimu. Haya, sikiliza hapo, wanacheza na watoto hawa uweze kuona jinsi upendo ambavyo wameamua kufanya. Haya, ngoja nikupeleke hapo. Haya, unaendelea kufuatilia hapo matangazo hayo. Kama nilivyokujuza hapo awali, ni wanafunzi wa shule ya sekondari Dar es Salaam wakiwa katika kituo cha watoto yatima kilichopo wilaya Kigamboni, maeneo ya Kibada jijini Dar es Salaam. Naye kuletea matangazo haya unaendelea kufuatilia, naitwa Isaya Chamsa, kama ambavyo unaendelea kuangaza hapo kwa kina zaidi. Wanafunzi hawa wa kidato cha nne wakiwa katika kuhitimisha mwaka wao wa mwisho kabisa. Sasa wameamua mahafali yao wafanyie katika kituo cha kulelea watoto yatima. Kituo cha watoto yatima hiki kipo wilaya Kigamboni, maeneo ya Kibada, kinajulikana kwa jina la Hisani Orphanage Center. Haya, endelea kufuatilia hapo wakicheza na watoto hawa kuweza kuwafariji fariji watoto ambao kama unavyojua msikilizaji, mtoto yatima, mtu yatima ambaye hana wazazi wote wawili, na wamekuja na kitu kuweza kutoa kitu kama ambavyo naendelea kuangaza hivi kwa uzuri kabisa sadaka yao kuweza kutoa, na unaweza kuchangia ama kutoa chochote. Kutoa ni moyo, kutoa ni moyo. Kama ambavyo tumetaja nambari mara wa kadha, nambari ya kushiriki katika ufadhili huu wa watoto yatima kutoka hapa kituo cha kulelea watoto Kibada Kigamboni ni 0655 332 998. Nambari ya kuweza kushiriki kwa uzuri kabisa katika kutoa sadaka yako ama msaada kwa watoto ni 0655 390 332 998. Nambari ya kuweza kushiriki kutoa mchango wako kuweza kuwasaidia watoto wa yatima kutoka hapa kituo cha Kigamboni, kama unavyoona ni 0655 332 998. Nambari hiyo ni 0655 332 998. Haya, endelea kuangaza hivi wanafunzi wa shule ya sekondari Dar es Salaam wakiendelea kucheza na watoto hawa, watoto yatima, wakiendelea kuwatia moyo kwa uzuri kabisa. Mahafali yao wameamua kuifanyia hapa sasa, si ndio? Haya, endelea kutazama hivyo, kuendelea kuangaza kwa uzuri zaidi, mpendwa mtazamaji. Kama nilivyosema hapo awali, nikiwa maeneo ya Kigamboni Kibada huku katika kituo cha kulelea watoto yatima Hisani Orphanage Center kilichopo wilaya hii ya Kigamboni. Nambari ya kushiriki kutoa mchango wako ni rejea tena kuitaja ni 0655 332 998. Nambari hiyo ni 0655 390 haya 332 998. Nambari hiyo ni Mixx by Yas ambayo zamani ilijulikana kwa jina la Tigo. Asante sana, endelea kuwa pamoja nami.
Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari.